Coming into this wonderful occasion. You may have your seats. Thank you very much to the praise team for leading us so well. Hallelujah. May we appreciate the praise team for leading us so well and powerfully. Amen. So without taking much of our time, I want to welcome our president into this wonderful place that he may invite the speaker of this moment. Let us put our hands together even as we welcome our president in the name of Jesus. Apostle Mbuthia, welcome, sir. We honor you. We honor you, sir. Welcome, sir.
Thank you so much. Let us appreciate our brother Pastor Anthony and a clap offering for the powerful and a good work. And also let us also appreciate the praise and worship. And when you appreciate yourself, nafanya hivi. That's powerful. We thank God. Thank God for you. Thank God for gift of life. Thank God that He has enabled us to be alive today. He has enabled us to be in His house. You remember what David said, that I'm so glad to be in the house of God. Praise the name of the Lord. The desire of David was to be in the house of God. Let us appreciate our visitors from US. We clap offering in the name of Jesus. Hallelujah. Let us also appreciate our visitors from Dar es Salaam, Tanzania. Yeah. We keep on appreciating each other, and because of our time, we are behind almost 1 hour. We are behind almost 1 hour. Just to bring Tom, Pastor Tom, the leader, the pastor, the founder of Pain Our Gain Foundation. That's a foundation that we have churches. They will talk much of themselves. It's better you talk what you know to yourself and somebody talks to himself. See on his house. And they will tell us if they want interpretation. We have interpreters within us. And I believe that our life is going to be changed. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. This conference is organized by Africa Arise Ministers International, our Pain to Gain Foundation, and it has been also arranged by friends of Africa Arise and members. So when we are here, we appreciate every one of us, and we know that this, since yesterday, Tom, people are about, they were three-quarter. But don't worry, the most important thing is what you deliver and the people that are on the ground. And the Spirit of God is already with us. Just with humble request, just come and give us the introduction, or the one who is going to minister to us. Introduction can come later because we are running with time. Karibu, karibu, my friend. Karibu, karibu.
So welcome, welcome. I think if I have it right, it's Karibu. Karibu for the very first combination conference of my organization, which is His Pain, Our Gain. We are coming here from Virginia in the United States, and very, very grateful to Daniel and Africa Arise Ministries to invite us. So I'm not going to speak for just a moment. What we want to accomplish in these few days that we have together is to examine and to explore things that are in our lives that actually affect our abilities to walk out who we are in Christ.
There are things that we have in our lives, experiences that we have had that have damaged us in certain ways. And therefore, the what I call the true self
Kwa hivyo kile ambacho tunaita ukweli wa undani
is not allowed to come forth.
ili iweze kuita hali ya kutuliza.
The true self is who God created us to be.
Ukweli ulioko ndani ni kile ambacho Mungu ameumba ndani yetu.
And because of wounds that we have in our hearts,
Kwa sababu ya vidonda ambavyo tuko navyo katika mioyo yetu,
we struggle to walk fully in who we are in Christ.
na hapo basi inatufanya kuwa tunang'ang'ana kuweza kutembea kulingana ama kadri jinsi ambavyo Yesu angetaka tutembee.
So that's what we will look at, is addressing those specific things here in these few days.
Hivyo basi hayo ndio mambo ambayo tutakaozingatia katika wakati ambao tutakaokuwa nao mahali hapa.
And so with just that little introduction, I would like to ask Stacy,
Hivyo basi ningetaka kuweza kufanya utangulizi na ningetaka kumuita dada yetu Stacy.
and she is going to come up and speak to you what's on her heart this morning.
Atakuja kuweza kutunenea kile ambacho kiko ndani ya moyo wake siku ya leo.
Amen. God bless you all.
Amen. Bwana apate kuwabariki nyote.
Giving honor to the pastor of this house.
Basi ningetaka kuweza kumheshimu mtumishi wa Mungu aliyeko hapa, na unaweza kufanya bora zaidi.
Amen. Y'all can do better. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen. I'm going to pray very quickly.
Nataka niombe kwa haraka sana.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya wakati huu.
we thank you for this time. We ask that you would come in and touch your people's hearts,
Tunaomba ya kwamba ukaje na kugusa mioyo ya watu wako, ukaweze kufungua masikio yao
open their ears, and give them what they need for this moment.
na ukaweze kuwapa kile ambacho wanachohitaji kwa asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amen.
In Jesus' name, amen. Turn with me, if you will, in your Bibles to Isaiah 61.
Ningetaka tuweze kwenda katika kitabu cha Isaya 61.
I'll be reading Isaiah 61, and my verse is 61 and 7.
Ningetaka tuende katika 61 kuanzia aya ya kwanza mpaka pale.
Today I want to talk to you about, will the real Stacy stand up, please?
Yaani siku ya leo ningetaka kunena kwa mada ya kwamba wewe ndiye,
Stacy,
wewe ni Stacy,
stand up, please.
usimame tafadhali.
We want to talk about shame
Ningetaka kuongea kuhusu aibu,
and how shame will sit you down.
na aibu itakufanya uketi chini.
But I want to encourage you today
Lakini hata hivyo nataka kutia moyo siku ya leo
that you have the power and the authority
ya kwamba una uweza pia na mamlaka
to stand and remain standing.
ili ya kwamba kuweza kusimama na kubaki umesimama.
The Spirit of the Sovereign Lord is upon me because the Lord has anointed me to preach the gospel and the good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim freedom for the captives, and release from darkness the prisoners, to proclaim the year of the Lord's favor, for the day of the vengeance of the Lord, to comfort all who mourn, to provide for those who grieve in Zion, to bestow upon them the crown of beauty instead of ashes, and the oil of gladness instead of mourning, and a garment of praise instead of a spirit of despair. They will be called the oaks of righteousness, planting of the Lord, for the display of his splendor. They will build the ancient ruins and restore the places long devastated. They will restore the ruined cities that have been devastated for generations. Aliens will shepherd your flocks and foreigners will work your fields and vineyards. And you will be called the priests of the Lord, and you will be named the ministers of God. You will feed on the wealth of the nations, and in their riches you will be used. Instead of their shame, my people will receive double portion.
Ya kwamba Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenipaka mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, Kuwaangazia hao walio katika sahuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezi, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, iliyotukuzwe. Nao watajenga mahali pale pakale palipoharibiwa, wakapainue mahali palipokuwa ukiwa zamani. Watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wageni watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa makabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao.
Amen.
Amen.
Who can say double for my trouble?
Nani alikuwa akisema maradufu kwa shida ambazo nakumbana nazo?
Double for your trouble. God is going to give you double for the trouble.
Mungu atakupatia maradufu kwa taabu unazopitia.
See, you've been through some things in your past.
Labda umekuwa ukipitia katika mambo baadhi katika maisha yako,
And all of those things have made you who you are today.
na basi yale mambo ambayo umepitia yamekufanya kuwa jinsi ulivyo siku ya leo, ya kwamba shetani ni muongo.
The devil is a liar. You will no longer walk in shame.
Hautaishi kuzidi kukaa katika aibu,
Everything that you went through in your past
ya kwamba kile ambacho ulipitia katika siku zako za mbeleni,
are the building foundations for your future.
basi huo ni msingi uliojengwa kwa sababu ya maisha yako ya usoni.
You have been through many things in the past,
Umekuwa umepitia mambo mengi katika nyakati za kale, na hata hivyo ukafikiria ukawazia kwamba unakwisha, lakini Mungu anasema ya kwamba maradufu kwa taabu zako.
and you thought you were going to die. But God said double for your trouble. God says, I'm doing a new thing in you today.
Anasema ya kwamba anafanya jambo jipya kwa maisha yako.
I'm going to take all that shame and build you from the ground up.
Anasema anaondoa aibu, anakujenga katika msingi.
I'm doing a new thing for you.
Anafanya jambo jipya kwa maisha yako,
Shame will not sit you down another day.
ya kwamba aibu haitakukalisha chini tena,
We're going to turn around and look at our past
na utaangalia nyuma yako
and proclaim it as our future.
na uanze kutangaza kuhusu hatima yako ijayo.
See, you had to go through some things, and you didn't understand why you were going through those things.
Yaani kwamba unapitia mambo mengine na labda haupati kuelewa,
But everything you went through in your life was the building blocks for the foundation of tomorrow.
lakini kile ulichopitia awali basi kinajenga msingi wako.
I'm not talking about what I don't know. I'm talking about what I've been through too.
Mimi nasema kile ambacho nilichopitia.
I've been through so much that I don't look like what I came from.
Nimepitia mambo mengi, lakini halinganishi na kile ambacho nimetoka.
I stand up here today as Dr. Stacy Coward.
You are going very fast, but it's okay.
Go give it to him.
Neema inatosha.
I stand here today as Dr. Stacy Coward.
Na amesema hiyo kuhusu Stacy akikaa chini. Daktari.
But what you don't know is
Ya kwamba kile ambacho hujui ni kwamba
I had my first baby at 16,
alikuwa na mtoto wake wa kwanza kwa miaka 16
my second baby at 19,
na mtoto wake wa pili kwa miaka 19,
my third baby at 20,
mtoto wake wa tatu akapata kwa miaka 20,
my fourth baby at 21.
na mtoto wake wa nne katika miaka 21.
See, it's a mess to the message.
Yaani imekuwa ni kitu ambacho ni kibaya kwa maisha yake.
See, people look at where you are today,
Unajua watu wanaangalia mahali ambapo umetoka kwa siku, lakini hata hivyo hawajui historia yako.
but they don't know your story. They don't know the mess.
Hawajui mahali ambapo uchafu ama magumu ambao umepitia.
They don't know what you had to experience to be able to stand in these shoes.
Hawajui kile ambacho umepitia ili kwamba uweze kuvaa viatu ambavyo umevivaa.
There's some stuff that has to be built out in you,
Na unajua hawajui kwamba kuna kitu ambacho kinajengeka ndani yako.
and you can only get it from experience.
Na hawajui kwamba kuna hali ambazo unazozipitia.
I'm not telling you what I heard.
Mimi si waongeleshi kitu ambacho nimesikia, lakini ni kile ambacho anachokijua.
I'm telling you what I know. We've all been through some trials.
Unajua wengi tumepitia katika majaribu.
That stuff that has caused you to have shame, that's just a trial.
Mambo ambayo wameita ni aibu, hayo ni majaribu tu.
It's just a stepping block for you. It's just a place that God needs you to go through.
Ya kwamba ni hatua ambayo Mungu ameweka ya kukufanya kuweza kuendelea.
We just call it a trial, a tryout.
Yaani ni ile hali ya kujaribiwa ukitoka.
See, God's trying to try you out to see if you can stand later.
Mungu anakujaribu ili kuanza kuona kama utaweza kuendelea.
You all better go with me.
Unaenda na mimi pamoja.
God is trying to try you out
Mungu anajaribu kukujaribu kukuondoa.
God is trying to try you out.
Mungu anajaribu kukuondoa kwa hali ya jaribu.
Can you endure?
Je, utaweza?
Can you stand?
Utavumilia? Je, utasimama?
Will you be able to stand in this thing when it's all said and done?
Je, utaweza kusimama na kutoka chini ukiendelea?
See, when the days are good, it's easy.
Wakati ambapo mambo ni mazuri uko sawa.
But it's on your good days, your bad days, your sad days, your mad days.
Wakati wa siku zako ngumu na uzito zile zote,
Can you stand?
je, unaweza ukasimama?
God wants to try you out.
Mungu atakujaribu akikuondoa
All that shame, condemnation, that's not from the Father.
aibu yote, ile hali ya kujihukumu, hiyo sio kutokana na Baba.
Tribulation.
Ile majaribu ama ule uzito wa majaribu,
You've been through some storms.
labda umepitia katika dhoruba,
Every situation in your life was just a storm.
na ni kana kwamba kila hali katika maisha yako ni dhoruba tu,
And the Holy Spirit, when Jesus was on the boat,
lakini Roho Mtakatifu Yesu anapomtuma
he was laying in the bottom of the boat,
alikuwa pale katika ile merikebu, na zile dhoruba zilikuwa zapita tu,
and the storms were passing. And all the disciples said, Jesus, are you with me?
na wanafunzi wote walikuwa wanauliza, je, Yesu uko pamoja nasi?
Jesus sat up.
Yesu anasimama
Storm, be still.
na zile dhoruba zinasimama.
That's what God will do for your life.
Nasema hivyo ndivyo Bwana atakavyofanyia maisha yako.
All you got to do is go to the Father.
Kile ambacho kinakufaa basi ni kwenda kwa Baba.
And you got to get down low.
Kabageni.
You got to get down low.
Na uweze kuketi pale chini.
You got to go low, low. You got to go low, low.
Uende chini.
You got to go low.
Uende chini tu.
We got to be humble in this thing.
Inakupasa kuwa mnyenyekevu katika maisha yako.
We have to know that God is leading us and guiding us and protecting us.
Inafaa kujua ya kwamba Mungu anatuongoza, anatulinda na pia anatuelekeza.
The Lord is my strength.
Yaani Mungu ndio nguvu zangu.
The Lord is my shepherd.
Yeye ndiye mchungaji wangu.
I'll never be in want.
Mimi sitakuwa peke yangu.
I'll never be in want.
Mimi sitakuwa peke yangu.
I will never be in want.
Mimi sitajali lolote.
He makes us to lie down
Anatufanya kwamba tukaweze kutulia katika mahali ambapo ni patulivu, nyasi,
in the green pastures with life all around us.
yaani anatufanya tutulie.
See, the enemy wants you to think that shame has death all around you.
Adui anataka uweze kuona ya kwamba umezingirwa na mabaya, ya kwamba shetani ni muongo.
The devil is a liar. Death and life are in the power of the tongue.
Unajua inatokana katika kinywa cha, nguvu ya kinywa chako.
They that love it will eat the fruit thereof.
Unajua utakula matunda kutokana na kinywa chako.
Therefore, I speak life over you.
Hivyo basi unapoingia katika, yes, naongea upendo juu yako, yes, ufuraha,
I speak abundance over you. I speak love over you. Peace, joy, meekness. All of the things that the Holy Spirit says we get.
mambo yote ya Roho Mtakatifu katika maisha yako.
Double for my trouble.
Yaani maradufu kwa shida zangu, maradufu kwa shida zangu zote.
Double for my trouble. I want you to put some trouble on your mind, some shame on your mind, some stuff that you've had to deal with in the past.
Ningetaka uweze kuweka yale mawazo ya kupitia katika shida ili ya kwamba ukaweze kuondolewa ndani yake.
Double for my trouble.
Maradufu kwa shida zangu.
Can you say it with me?
Double for my Amen.
Amen. Amen. It's just a tribulation.
Amen.
It's just a storm passing by.
Ni shida tu ambazo zinakukumba, ni shida ambazo zinakupitisha tu.
It's just a storm. All you got to do is tell God what you need.
Yaani uka. Unaona nimeona dust.
Amen. Come on.
Kuna maneno inapotea. Come on brother.
Come on, come on. Come on, come on.
Come on.
Glory to God.
Amen.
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 Wow.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen. Double for my trouble.
Maradufu kwa shida yangu.
God is good all the time and worthy to be praised.
Mungu ni mwema nyakati zote, na yeye anastahili kuabudiwa.
Everything you've been through is just a storm.
Kila chochote ulichokipitia ni kwa sababu ni mawimbi tu, ni dhoruba tu.
It's just a storm. Look at the storm and tell it to be still.
Angalia madhoruba na uiambie tulia.
Tell it to be still. Say, be still.
Mwambie tulia.
When your mind is going off, tell your mind to be still.
Wakati mawazo yako yanayumba, ambia mawazo yako tulia.
Touch your brain and say, be still.
Guza akili yako, iambie tulia.
Be still.
Ambia ufahamu wako tulia.
Be still.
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 Tulia.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Come on with me.
Hebu simama pamoja nami.
It's just a tribulation.
Hiyo ni mapito tu ya muda.
It's passing by.
Yanapita tu.
Come on with me if you will.
Zunguka nami kama unapenda.
Everything that you've been through is just your testimony.
Kila kitu ulichokipitia ni ushuhuda tu.
And the word of God says, ye shall overcome
Neno linasema kwamba utayashinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wako.
by the blood of the Lamb and the word of your testimony. What is your testimony?
Je, ushuhuda wako ni nini?
What are you speaking out of your mouth? What are you proclaiming?
Unanena nini kutoka kwenye kinywa chako?
What are you declaring?
Unazungumza nini? Unapoingia katika sala ya maombi,
I declare and I decree.
ninatangaza na kutakabiri, aibu lazima ikuondoke.
Shame has to go. I am not who the enemy says that I am.
Mimi sio yule aliyesema adui, mimi ndio.
I disagree with him.
Mimi ninakataa na shindana na yeye.
I make no covenant with my past.
Sikubaliani na yaliyopita kwenye maisha yangu.
I am who God said I am.
Mimi ni yule Bwana amesema ndiye.
Lo, it is written in the volume of the books concerning me.
Tazama maandiko kwenye kitabu iliyonihusu mimi, na hiyo ndio natangaza kunihusu maisha yangu.
That's what I declare over my life. I am in agreement with my future.
Mimi ninakubaliana na hatima yangu.
Everything that God did in my life was for my victory.
Kile kitu ambacho Bwana alikifanya maisha yangu ndicho kitakachokamilika kwangu.
That's what I agree with.
Hicho ndio ninachokubaliana nacho.
Shame has no movement in my life.
Aibu haina fursa kwenye maisha yangu.
It has no ability to shake me.
Haina msingi wa kunisuka mimi.
It has no ability to create storms.
Haina shida ya kutengeneza mawimbi.
It cannot move on my life.
Haiwezi tawala juu ya maisha yangu.
Every generation over your children and your children's children.
Kila laana kizazi inayotembea na kutambaa kwenye kizazi chako, tunaiamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu.
We command it by the authority of Jesus Christ to take us to a higher plane.
Bwana anatupeleka katika mahala pa juu.
We believe what God has written about us in his word.
Tunaamini kile ambacho Bwana ameandika kwa ajili yetu,
In his word, he said, I'm going to declare and we're going to preach and we will have wealth.
na kile alichokisema tutakitangaza, tutakiamuru kila mahali tutakapohubiri.
Amen.
Bwana asifiwe.
That's what I believe.
Na hicho ndo ninachokiamini.
Shame can't sit me down.
Aibu haiwezi kanikalisha chini.
Shame can't sit me down.
Aibu haitanikalisha chini.
Can shame sit you down?
Ikiwa aibu itakuweka chini, simama na umtukuze Bwana katika aibu.
Stand up and glorify the Lord with me. Stand up and glorify the Lord if you believe that.
Simama na umtukuze Bwana katika Bwana.
Shame don't have an ability to sit you down.
Aibu haina uwezo wa kukuweka ukae chini.
Everything that you're ashamed about, we release it right now.
Kila kitu ambacho umekionea aibu katika Bwana, tunaishi katika fursa aliyotupa Bwana.
We leave it in the chairs right now. We bind it in the name of Jesus.
Tunakifunga kwa jina la Yesu.
We lift ourselves up before God
Tunajiinua wenyewe mbele za Bwana na tunamwamini.
and we trust him. We trust God.
Tunamwamini Mungu.
I release you in the shame that you have sat in.
Ninakuachilia katika aibu iliyokaa ndani muda mrefu.
I release the shame over your life.
Ninaiondoa aibu juu ya maisha yako.
I want you to go back even to your childhood.
Nataka urudi katika nyakati zako za udogo.
And I want you to think back for a moment
Nataka uwaze nyakati zilizopita kwa muda.
where you came from and everything that God brought you through and everything that God did in your life.
Ulitoka wapi? Na kile Mungu alichokupitisha chote, na kila kitu Mungu alifanya kwenye maisha yako.
I just want you to get that on your mind really quickly, if you will.
Nataka uwaze kwenye fikra ya ufahamu wako sasa hivi kwa haraka sana.
Really quickly, if you will. I just wanted you to think for a moment where God brought you from.
Nataka uwaze kwa muda mfupi ni nini Mungu amekupitisha.
I want you to think about where you stand today.
Nataka uone ni wapi unasimama leo.
Who would have thought it
Nani angeliwaza
that we serve a God that loves us this much,
kwamba namtumikia Mungu anayetupenda katika upendo huu?
that chose me to go through it, to try me out, to try you out.
Inanionyesha mimi kupita kwenye dhoruba. Ainijaribu mimi, akujaribu wewe.
God said, I'm choosing you,
Biblia na Mungu anasema ninakuchagua, ninakuteua kuwa kiongozi kwenye kizazi chako.
a chosen generation. You're the remnant of the ruins.
Wewe ndio masalio na mabakio ya kizazi.
You're the remnant of the wealth.
Wewe ndio masalio ya utajiri.
You're the remnant of the new beginnings.
Wewe ndio masalio ya mwanzo mpya.
You're the remnant of what God is going to do in your life.
Wewe ndio masalio ya kile Bwana anakifanya maishani mwako.
You are the trailblazers and the trail makers, and everything that is going to happen is coming through you.
Wewe ndio mshindi mkanyaga mguu. Wewe ndio mshindi wa kila dhoruba. Na kila kitu kinachofanyika kwako lazima ukishinde.
I call you the matrix.
Amekuita mshindi mwanzilishi.
I call you the matrix.
Nimekuita mtengeneza mifumo.
The unblemished sacrifice you can play.
Dhabihu isiyowekwa, isiyotiwa najisi.
That's what a matrix is. It
Hiyo ndio mfano muumba ulivyo.
is the unblemished sacrifice.
Sadaka isiyo na mawaa,
That means that many of you
ambayo ndio inamaanisha wewe, kila mmoja wetu,
didn't deserve any of the things that you had to go through.
haukutakiwa kupitia vyote ulivyopitia.
There was nothing that happened.
Hakuna kilichofanyika.
There was no generational curse.
Hakukuwa na laana ya kizazi.
There was nothing that had to be paid back.
Hakuna kitu kilichotakiwa kulipiwa.
There was nothing on the books concerning you.
Hakukuwa na chochote katika vitabu vilivyoandikwa kuhusu wewe.
And God said, I'm going to choose you to be the unblemished sacrifice, to go before the people and do what I need to do so I can take you through the next promise.
Lakini Mungu akasema nitakuchagua wewe kuwa dhabihu isiyo na mawaa, kwenda mbele ya watu na kufanya kile nataka ufanye, ili nikupeleke katika ahadi ijayo.
Yalalabasheketalayandaralaba. Zakalalamandaya.
God said
Relebabashakandalaba. Rababababoshandalalaba zakatababa yanduralabo. Leke osakatadalababa yandalaba shiriyandaralaba. Rebeseke katodalaba yandalaba shakatadalaba yandalaba.
God said,
Larololobosh. Yando kasutadalaba yandakatozalaba Rebebebezeke katozakatadalaba zandalaba.
hey!
Lukato zaluba sheketadalaba.
God said,
Ribeseke tadalaba yandalaba. Lalalaba zakatadalaba.
This church says New Life Covenant.
Bwana, maisha mapya yanakuja kwa ajili yako.
God said he's created a new covenant,
Bwana anasema anaumba agano jipya, maisha mapya.
a new life. For the grounds are holy,
Wakati madhabahu yametakasika,
holy, holy. And God is going to create a new covenant.
na Mungu ataumba agano jipya.
There's a new establishment being established in your families, in your homes, in your businesses, in your communities.
Kuna uumbaji na msisimko mpya ya kujengwa katika familia, katika boma zenu, katika biashara, katika jamii.
God said a new life covenant.
Mungu anasema agano jipya la uhai, agano jipya la uhai.
I hear the Lord saying,
Nasikia Bwana akisema, nasikia Bwana akisema, fungua masikio yako kusikia, ninafanya kitu kipya.
open up your ears to hear me, because I'm going to do a new thing. God said, I'm going to do a new thing.
Bwana anasema nafanya kitu kipya, haujawahi kiona tena, haujawahi ona tena, hujawahi ona tena.
You've never seen it before. You've never seen it before. You've never seen it before. God's going to take all that stuff in you and he's going to move it.
Bwana anaenda kukuchukua na kukuinua na atakusogeza, atakusogeza, atakusogeza.
God's going to move it. God's going to move it. He's going to take all that shame and he's going to move it.
Hautarejesha kitu chochote, atakusema, atakisogeza.
He's going to move it out. You're not going to carry it any longer. You're not going to carry the burden any longer.
Hautakibeba tena, hautabeba ule uzito tena, hautaubeba tena.
You're not going to carry it any longer. God said he's going to give you new power, new strength from on high.
Bwana atakupatia nguvu na uweza wa kupitia, atakurejeshea kila kitu unachokihitaji.
God's going to give you everything you need. Put it on your mind.
Unao nini kwenye mawazo yako?
God wants to give you peace.
Mungu anataka kupe amani.
For behold, I have created a new thing.
Kwa tazama, nimeumba kitu kipya.
Oh Lord, He's created a new thing.
Yes. Ameumba kitu kipya.
God has created a new thing.
Bwana ameumba kitu kipya.
Will you receive the new thing?
Je, utapokea kitu kipya?
Will you release the shame?
Je, utaachilia aibu?
Will you release the shame?
Je, utaachilia aibu?
Will you release it today?
Utaachilia aibu yako.
Don't stand in covenant agreement anymore.
Usikubaliane na aibu iliyokuvaa.
Release it on the day.
Iachilie leo.
All that stuff that you stood and you sat in the chair and you left it behind.
Mambo yaliyokaa ndani yako na umeyapitia, umeyakubali yamekaa ndani yako, yaachilie leo.
Leave it today. Leave it today.
Yaachie leo.
Leave it today.
Yaachilie leo.
And make a new covenant agreement with what God is going to do in your life.
Nafanya agano jipya la makubaliano kwa kile Bwana anakitaka kufanya maishani mwako.
You don't know the story yet.
Haujajua habari na hadithi bado.
The story has yet to be revealed.
Hadithi bado itafunuliwa.
But one thing I know, that as we release the shame, God's glory can come in.
Lakini kitu kimoja anachokijua, tunapoiachilia ile aibu, utukufu wa Bwana inakuja.
As we release our past, God's glory can come in.
Tunapoachilia aliyopita, utukufu wa Bwana huja ndani.
You got to let go of your past so you can grab hold of your future.
Lazima uachilie aliyopita ili ukamate yale yajayo.
Your past can no longer captivate you.
Usiwe mtumwa kwa yale yaliyopita.
You are free and you're released
Wewe uko huru na uachilie
by the authority of Jesus Christ.
kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana-kondoo, na kuachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na kuachilia.
By the blood, I release you. By the authority of Jesus Christ, I release you. Play it, play it, play for me. Play for me, play for me, play for me, play for me, play for me. Come on and play. Come on and play.
Endelea kucheza, endelea kucheza.
Oh God. Oh yeah. Oh yeah. Yes, God. Yes. Hallelujah. Oh Lord, yeah. Ah, yeah, yeah, yeah. Oh Lord. Come on, come on. Oh Lord.
Endelea, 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 endelea. Bwana,
Oh
Pokea ile baraka.
Come on and receive it.
Pokea ile baraka. Pokea ile baraka. Pokea baraka.
Open up, open up, open up, open up.
Funguka, funguka, funguka.
Open up.
Achia machungu. Achia maisha machungu.
Open up and let it come.
Toa maisha machungu.
Put your mind and say, command peace.
Ondoa maumivu. Ondoa maumivu ndani yako. Ondoa uchungu ndani yako. Ondoa mateso ndani yako. Ondoa chuki ndani yako. Ondoa maumivu, mateso ya huduma.
Yeah, God.
Ondoa ndani yako.
Yeah,
Yeah.
We receive your blessing, Lord.
Your blessings, Lord.
Hallelujah. We receive your blessing, Lord.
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 Yeah.
We receive your blessing, Lord.
We receive your blessing, Lord. Yes. Hallelujah.
Hallelujah. Your blessing, Lord.
Receive your
Tuimbe wote, yeah. We receive.
the great Jehovah.
Wow.
We receive your blessing, Lord.
Your blessing, Lord. Tuimbe wote, we receive. We receive your blessing, Lord.
Yeah, yeah.
We receive your blessing, Lord.
Hallelujah. We receive it.
Receive, Lord.
We receive it now.
Receive, Lord.
You're worthy, you're worthy.
Wastahili,
You're worthy, you're worthy.
wastahili, wastahili.
Can I get y'all to come up and pray for the people for me? Pastor Tom, can I get you all to come up and pray?
Pastor Tom, naomba wenyewe wote mje hapa tuombe.
Come on, I want you all to come up
Ningependa sisi wote tuje hapa mbele. Sisi wote ningependa tuje hapa mbele.
and let us lay hands on you.
Na tuache watumishi hao waweke mikono juu yetu kwa ajili ya machungu ya uchungu ya maisha ya kihuduma, maumivu ya kihuduma uliopitia, siku zako za kale ulizopitia.
Receive your
Tuje tuombe Bwana tuondolee yale machungu.